Alikuwa amekusudia kutenda mambo makubwa, na yale aliyoyafanya ndiyo haya tunayoendelea kumshukuru Mungu, kwa sababu alisema kwamba anakwenda kufanya mambo makubwa ambayo Wakongomani watakwenda kuyaona wazi. Na tulitaka tuliweke wazi kabisa kwamba kwa wale watu ambao wanaoweza kupatikana kwenye mitandao mbalimbali wataona ukweli wa yale mambo tuliyozungumzia juu ya Minembwe. Maana tulisema wazi kwamba sadaka yetu ilikuwa imelenga kumshukuru Mungu kwa kuachilia neema yake ili wazalendo na jeshi letu liingie kwenye mji wa Minembwe, na tukatangaza wazi kwamba tayari tumo, lakini tulitaka watu waone uhakika wa uhalisia wa kile Mungu anachokizungumza, na waza watu wanaweza kuwa na uhakika na kile tulichokizungumza, kwa sababu nilizungumza, nabii hasemi kitu ambacho kimekwisha kuonekana. Nabii anazungumza kitu ambacho hakijaonekana au jambo ambalo halijatokea, lakini analitangaza kabla, ili wale watakaloliona hilo waamini wazi kwamba huu ndio nabii. Basi ningeweza kuomba kuuliza kwenye mitandao, na wale watu walio ndani wanaweza kudhihirisha wazi kwamba ni kweli vijana wetu wako Minembwe au hawako Minembwe. Maana niliwaambia wazi kwamba zilikuwa ni wiki mbili, na hizo wiki mbili ninaamini ya kwamba leo ni tarehe 21. Unaweza ukauliza sasa ili uone uhakika na upate uhakika wa kile ambacho tulichokizungumza. Ninataka Wakongomani waelewe wazi kwamba tunaye Mungu, na Mungu anapotoa utaratibu, Mungu anaposema jambo, anataka watu waelewe wazi kwamba yeye ndiye Mungu, na mbele yake na nyuma yake hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Na huyo ndio tunayoendelea kumsifu na kumwabudu, maana tulisema hakika kwamba kwa sadaka hii ya shukurani ya kafara tuliyoifanya itaanza kuonyesha mambo makubwa ambayo Wakongomani wapate kujua kwamba nguvu ya sadaka ya shukurani, nguvu ya sadaka ya shukurani, sadaka ya shukurani ina nguvu zaidi. Na ndio maana nikasema wazi kwamba alichokifanya Bwana amedhihirisha wazi kwamba yuko upande wetu, na sisi tunaendelea kumwamini kwa kile alichokifanya. Basi tuamini wazi kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu na hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni yeye aliyetupa nafasi kama hii. Tuna ujasiri, wazalendo wako Minembwe sasa, na pamoja na serikali yetu tunaamini wazi kwamba Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa ili watu waone ukuu wa Mungu. Ninaamini hilo liko wazi na litabaki hivyo hivyo, na Mungu ataendelea kuwa Mungu siku zote za maisha yetu. Hatutaogopa, tunaendelea kumwamini Mungu ili mataifa waamini wazi kwamba hakuna Mungu mwingine aliye kama Mungu wetu. Tunapomwamini tunaamini wazi ataendelea kufanya mambo makubwa, anaendelea kufanya mambo yale yasiyoonekana yaonekane wazi, na watu waendelee kuamini kile ambacho Mungu amekifanya. Basi ninaamini ya kwamba tutaendelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo yanayoendelea kututendea. Ibada ya kesho ni ibada kubwa. Ningeomba mahali popote utakapofika, embu endelea kumshukuru Mungu, embu endelea kumwambia Bwana kwamba hakuna kama wewe, unastahili, unastahili, ni wewe unastahili kuabudiwa, ni wewe unastahili kutukuzwa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Yale unayoyafanya ni makubwa, na tutaendelea kuamini kile ambacho Mungu unachoendelea kuzungumza na watumishi wako, manabii wanaosimama kwa ajili ya nchi yetu, waombaji wanaoendelea kuombea nchi yetu, na wale wanaosimama watumishi kwa ajili ya nchi yetu, wanaendelea kuombea wazalendo, wanaendelea kuombea jeshi letu la FARDC, wanaendelea kumwombea rais wetu, wanaendelea kuombea viongozi wote na makamanda wote. Tuendelee kuwaombea kwa sababu ni nafasi kubwa ambayo Mungu ametupa ili tuendelee kumtumikia na kuamini kwamba kwa nguvu zake tutafika mahali pa kumiliki nchi na kuendelea kutangaza ukuu wake katika maeneo yote.
Ninaamini ya kwamba maneno haya yatakuwa faraja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ninataka nisisitize, msisitizo wangu uko wazi kwamba wiki ambayo tutakayoianza, wiki ya mwisho wa mwezi wa pili, wiki ambayo tutakaomaliza tarehe 28 itakuwa ni Jumapili nyingine. Ninataka nitangaze tangazo hili kwa Wakongomani wote walio ndani ya Kongo na walio nje ya Kongo. Ni tangazo ambalo linalowahusu. Tuna masomo makubwa ambayo tutaendelea kufundisha wiki hii ambayo tutakayoianza Ijumatatu. Tunaanza kufundisha somo la lango. Lazima Wakongomani waelewe nini maana ya malango. Maana tuliposema wazi kwamba Fizi ni malango ya Kongo, wengi hawakuelewa malango ni nini. Kwa hiyo ninataka tuingie kwenye somo hili na litatusaidia kwa sababu tunakwenda kufundisha jinsi ya malango. Malango ya familia unaweza kuitunza namna gani? Malango ya biashara unaweza kuitunza namna gani? Malango ya uchumi unaweza kuitunza namna gani? Malango ya nchi unaweza kuitunza namna gani? Kwa hiyo tunataka kuingia sehemu kubwa kufundisha Wakongomani wapate kujua jinsi unavyoweza kulinda lango, kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote anaweza kufanikiwa kama hataweza kushika eneo linaloitwa lango. Na ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, lazima umiliki malango ya adui zako, lazima umiliki malango ya adui zako. Maandiko yanazungumza sehemu nyingine, anasema kuna malango ya Aruni na kuna malango ya Musa. Kwa hiyo katika ukoo wako kuna lango, kuna mtu ambaye aliyesimama kwenye mlango wa familia yako na akaifanya familia yako iishi jinsi ilivyo. Kwa hiyo kama kwenye familia yako alipita mtu ambaye aliyekuwa na ubaya au aliyofanya mabaya kwa ajili ya familia yako, huyo anaitwa lango la kuzuia baraka zako. Kwa hiyo wiki hii nataka ujiandae, mama, baba, kaka, dada, nataka ufuatane nami ili tuendelee kufundisha nini maana ya malango. Na kama tunafundisha malango, tutaifundisha kwa sehemu zote. Tutafundisha malango katika ulimwengu wa roho na tutafundisha malango katika ulimwengu wa mwili. Nilisema wazi tutafundisha malango ya nchi ya Kongo, na tukasema tutafundisha malango ya Fizi kama lango la Kongo. Kwa hiyo kuna eneo kubwa ambalo tutakwenda kufundisha Wakongomani ili wapate kujua wazi kwamba tunahitaji kujua nini maana ya malango, na malango, neno malango linamaanisha nini? Kama nilivyozungumza nikasema nchi kama nchi inaweza kuwa na malango, ukoo kama ukoo unaweza kuwa na lango, familia kama familia inaweza kuwa na malango, na maisha ya ile malango inaamua maisha ya wale watu jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo ni lazima unifuatilie, lazima tufuatilie mafundisho haya kwa sababu yatatusaidia. Mafundisho haya tutakwenda kuyafundisha ni wiki ya mwisho ya mwezi wa pili. Kwa nini tunajifunza malango? Maana nilikuambia wazi kwamba hata tunapowapeleka wanajeshi wetu pale kufunzwa kwa ajili ya kujifunza kanuni ya kijeshi ni lango pia. Mungu amekwenda kufungua lango la watu kufundishwa jeshi au kufundishwa mahali wanapoweza kufanikisha mambo ya utawala wa kulinda nchi yetu, mipaka na kila eneo. Kwa hiyo lazima tujue masomo haya yanaweza kutusaidia nini maana ya malango. Kwa hiyo ninataka nikualike Mkongomani mwenzangu, ukiwa nje ya Kongo, ukiwa ndani ya Kongo, nataka ufuatilie kwa makini sana somo hili la malango. Ukiwa na nafasi, unaweza ukawa na muda wa kuandika hata kwenye daftari yako, maana litakusaidia wakati mwingine utakapokuwa unaanza kuelewa nini maana ya malango, maana utakuwa ndani ya masomo makubwa yanayoweza kukusaidia kiuchumi, yanayoweza kukusaidia kimaendeleo. Nilitamani sana ujifunze masomo haya kwa sababu utakwenda kuangalia hata familia nyingi, wengi sana wana shida kwa sababu Waliopita kwenye lango la familia walikuwa wamezuiliwa. Angalia watoto wa wazaliwa wa kwanza wote wanakuwa hawaeleweki. Wakati mwingine tunafika mahali tunawalaumu wazaliwa wa kwanza, hawawezi kuwasaidia ndugu zao walio nyuma yao, kwa sababu walibanwa kwenye mlango, walibanwa kwenye maisha, walibanwa kwenye maeneo ya kufanikiwa. Kwa hiyo utakwenda kuangalia katika familia yako, chukua mtoto wa kwanza wa shangazi yako, chukua mtoto wa kwanza wa mjomba, chukua mtoto wa kwanza wa baba mkubwa, chukua mtoto wa kwanza wa mama, uwaangalie wazaliwa wa kwanza wamefungwa, wako kwenye vifungo vikubwa. Na hivyo ndio maana nilisema wazi kwamba wiki hii kuanzia Jumatatu tunaanza kufundisha malango na maana yake, malango na uwezo wake, na wale wanaosimama kwenye malango wakiwa walifanya vizuri, wanaweza kuifanya familia yako iendelee kusimama katika hali ya uzuri. Lakini kama walifanya vibaya, wanaweza kuzuia familia yako isifanikiwe. Lakini pamoja na hiyo, tunakwenda kuiangalia malango ya nchi ya Kongo. Ni wapi ambapo malango ya Kongo yalianguka? Ni wapi malango ya nchi ya Kongo ilizuiliwa? Ni wapi walifanya mikataba wakaifanya Kongo iwe chini ya laana ya kutumikishwa? Kwa hiyo ni lazima tuamini kile ambacho Mungu ametupa, na hiyo ni neema kubwa, ni mafundisho ya kipekee ambayo Pastor Kilunga ataendelea kufundisha kwenye mtandao wa Kuijua Kweli ambao tunaliita ni Kanisa la Kristo, lakini pia kwenye mitandao mingine tutaweza kurusha na tutaweza kupeleka kwa watu wengine ili wapate kufaidi kujua nguvu za malango. Ninaamini ya kwamba utakwenda kunipata jioni ya leo. Ninachokihitaji, nahitaji maombi yako, nahitaji uniweke mikononi mwa Bwana, kwa sababu kufundisha somo kama hili linahitaji ufunuo mkubwa, kwa sababu tunakwenda kuinua maisha ya Wakongomani mahali popote walipo, waliokaa kwenye vifungo vya laana, waliokaa kwenye vifungo vya mababu, waliokaa kwenye vifungo vya milima, waliokaa kwenye vifungo vya mijito vya maji, waliofungwa kwenye miti maporini, waliochimbiwa mashimo, waliofanywa vitu vingi, maagano ya kuzimu. Tunataka watu wafunguliwe ili wapate Kongo mpya na watu wapate kufanikiwa kiuchumi zaidi. Basi aliyesimama mbele yako ni mtumishi wa Mungu Pastor Kilunga. Mbarikiwe na Bwana. Amen.